Sema kuanzia sasa, kama kuna uovu wowote kwenye mikono yangu leo nauvua. Kama kuna neno baya lolote kwenye mikono yangu nalivua. Laana yote waliotamka kwenye anga, kwenye ardhi, leo hii naivua, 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 naivua. Niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Nataka umaanishe, mtu wa Mungu, kuna vitu vinakuachia, kuna vitu vinakuachia unapoomba kwa imani na kumaanisha, kwa kumaanisha, maanisha, maanisha, kuna kitu kitatokea. Kuna watu wataanza kufunguka. Kuna vitu vimekushikilia ambayo yamekuwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu yatakuachia. Maanisha unapo yes, yes, ndio sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kila pando walionipandia lisilo la kiungu leo hii naling'oa, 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 naling'oa. Niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anaumwa, weka mkono mahali unapoumwa. Nguvu ya Mungu itapita, itaondoa ugonjwa kwenye mwili wako, itaondoa maumivu kwenye mwili wako, itaondoa mateso. Kuna mtu uko hapo umetafuta kazi muda mrefu, umekuwa mtu wa mateso pia kwa muda mrefu. Kila unachopiga unatamani kupiga hatua, lakini huwezi kupiga kwa sababu umeatakiwa kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yako yamedhibitiwa katika ulimwengu wa roho. Leo hii tunaendea hiyo madhabahu, tunaiendea hiyo madhabahu iliyoshikilia maisha yako katika ulimwengu wa roho. Tunainyang'anya, tunainyang'anya, tunainyang'anya maisha yako, tunainyang'anya mikononi mwao. Yes, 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 now, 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 now. Haya, huyo aliyefungwa tunamfungua, naamuru wafunguliwe, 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 wafunguliwe kwa moto, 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 moto. Roho Mtakatifu upite, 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 upite kila mahali palipofungwa. Yes, yes. Kuna mtu anafunguliwa aliyefungwa muda mrefu sana, anafunguliwa, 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 anafunguliwa. Ripo ya pa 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 ra pa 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 ra pa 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 ra pa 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 ra pa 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 pa. Ndio, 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 hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka. Hicho kifungo kinakatika, kinakatika, kinakatika. Kifungo cha asili, kifungo cha kurushiwa, kifungo cha kurushiwa kinakuachia, kinakuachia, kinakuachia. Kifungo cha kurithi kinavunjika, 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 kinavunjika. Haya, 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 ondoka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, tunabomoa roho za mateso, tunabomoa roho za mateso, tunabomoa roho za mateso. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo kiachie maisha yako, kiachie maisha yako, kiachie maisha yako kwenye hilo tumbo. Katika jina la Yesu, vikuachie vilivyokufunga, viachie maisha yako, viachie maisha yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Touch kwenye hili tumbo, uzima ingie, uzima kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya mateka waliofunga maisha yako, wakuachie, wakuachie, moto, fire, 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 now, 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 fire, fire, ndio, ndio, fire.
Walinatesa wanaume kwenu. Kuna giza kubwa linalotesa wanaume kwenu.
Kwa jina la Yesu.
Toka achia, toka achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nalivua hilo giza, nalivua hilo giza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwanga utokee, nuru itokee kwenye maisha yako, nuru itokee, nuru itokee, nuru itokee. Toka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Funguka kwa
Power, power, funguka mateso yakauke, tunakufungua. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, moto. Hilo agano lilopo kwenye familia tunalivunja, tunakukomboa kwenye vifungo, tunakukomboa kwenye madhabahu. Naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu. Hebu inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Agano, agano la familia linalozuia wanawake kwenye familia yetu kufanikiwa, hilo agano tunalivunja.
Agano, agano, familia, zuia wanawake.
Linalozuia wanaume kufanikiwa kwenye familia yetu, leo hii nalivunja hilo agano, na ruhusu mafanikio kwa wanawake na wanaume kwenye familia yetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kinachozuia baraka zangu leo hii kiondoke, kiachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Najiunganisha na baraka, najiunganisha na mafanikio kuanzia leo. Naingia kwenye baraka zangu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, makofi mengi.
Hallelujah. Asante. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya. Ongeza makofi, hayo ni kidogo, hayatoshi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Waliokuwepo siku ya Alhamisi, waliokuwepo tu ndio wanaweza wakaelewa, eti si ndio eh? Waliokuwepo, wangapi walikuwepo siku ya Alhamisi? Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Katika mambo matano ambayo tulikuwa tunayaomba ni kanisa kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa kiroho. Na nilikwambia hakuna kitu kibaya kama mtu kumilikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Na nikasema vitu vyote vinaanzia ulimwengu wa roho. Waliokuwepo wanajua kwamba Mungu kuna kitu anataka kufanya. Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Basi tusimame kwa miguu yetu, tuende tuahirishe ibada hii. Muda umekimbia na bado kuna vikao kidogo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia katika madhabahu hii. Naamini maneno haya tayari yamethibitika na yametimizwa kwetu, na watoto wako tumebarikiwa na kubadilishwa tayari katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetupa fursa ya funguo za kumiliki katika ulimwengu wa kiroho kuanzia hapa kanisani na mahali popote tunapokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Wamiliki wa baba, wamiliki wa mama, wamiliki wazee wa kike na wa kiume, wamiliki vijana wa kike na wa kiume, na wamiliki watoto wa kike na wa kiume katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu tumefika mwisho, lakini hatujafika mwisho kwa upande wa ulimwengu wa kiroho, kwa upande wa kuendelea kusemezana na wewe. Ni tumefika mwisho tu katika mkusanyiko huu wa ibada ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu utasimama na kila mmoja, tambatana na kila mmoja, tapigania kila mmoja, tampa nguvu kila mmoja katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako tumezileta madhabahuni pako, zitakabali na kufungua malango dhidi ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Na asante Kwa sababu tumekwisha kupata ushindi tayari kiroho na kimwili, kwa maana vita vyetu si mwili bali ni katika ulimwengu wa kiroho, na kwa sababu ni kiroho tumeshapata ushindi kiroho sasa katika jina la Yesu. Hivyo kuanzia wiki inayoanza kesho, tubarikiwe tuingiapo, tubarikiwe tutokapo, katika jina la Yesu Kristo. Tubarikiwe mjini na tubarikiwe mashambani, zibarikiwe kazi za mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya magonjwa, nakemea roho yoyote ya malipizi kwamba haina nafasi dhidi ya kanisa lako, dhidi ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Tukiomba na kushukuru, na wote wenye pumzi tuseme amen. Amen. Pigie Mungu wetu makofi na vigelegele.